Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wilaya mpya 19 na za zamani 11 ambazo hazina majengo ya mahakama. Hata hivyo, wilaya hizo zinapata huduma ya mahakama ya wilaya kwa kutembelewa na mahakimu wa mahakama za wilaya ambao wamepewa mamlaka chini ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mahakama za mahakimu sura ya 11. Pamoja na hayo, serikali ina mpango wa kujenga majengo ya mahakama yenye hadhi katika wilaya zote mpya nchini na zile zisizo na majengo ya mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, B, napenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba mahakama ya mwanzo Matai inafanya kazi na kwa sasa wapo mahakimu wakaazi wawili katika kituo hicho. Mahakama ya mwanzo Mwimbi inatembelewa na hakimu wa mahakama ya mwanzo ya Laela. Kwa upande wake, mahakama ya mwanzo Kasanga haifanyi kazi kutokana na uchakavu wa jengo lililopo. Hata hivyo, mahakama hii imepatiwa jengo la kata kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Mchakato wa kununua samani na kupeleka watumishi unaendelea.
Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekiri kwamba mahakama ya mwanzo Kasanga haifanyi kazi kwa sababu jengo limechakaa, na kwa kutambua juu ya uhitaji wa uwepo wa mahakama ndiyo maana kata imetoa jengo ili litumike kama mahakama ya mwanzo. Ningependa kujua ni lini utaratibu wa kununua samani utakamilika ili wananchi waweze kupata haki yao ya kisheria. Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba mahakama ya mwanzo iliyopo Mwimbi inapata huduma kutoka mahakama ya mwanzo iliyopo Laela ambayo ni wilaya tofauti kabisa. Je, serikali haioni kwamba iko haja ya kumpeleka hakimu kwa sababu tayari jengo lipo, kinachokosekana ni uwepo wa hakimu ili kuweza kutoa haki kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Kandege kwa sababu amekuwa akifuatilia masuala haya ya mahakama katika jimbo lake kwa karibu sana. Kuhusu utaratibu wa samani, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba hivi sasa katika miradi yetu ya ujenzi na ukarabati wa mahakama za Tanzania tunaangalia pia swala la samani. Ni kweli kwamba sasa hivi inatumika ofisi ya kata, lakini sisi bado tunaendelea na mpango wetu wa kuhakikisha kwamba tunajenga majengo ya mahakama. Na kwa upande wa samani, kwa kuwa mahakama hii ipo katika kata, basi napenda kumwahidi mheshimiwa kwamba katika utaratibu wetu mzima wa ukarabati tutaangalia pia na swala hilo la samani. Swali lake la pili kuhusu kumpeleka hakimu, ni kweli sasa hivi mahakama ile inatembelewa na hakimu wa Laela, lakini katika mpango wetu wa 2015-16 tunaongeza idadi ya mahakimu. Kibali tulikushapata toka 2014-15 na tumetangaza nafasi, maombi tumepokea, na kwa mwaka huu tutaendelea kuongeza idadi, na hilo litakapofanyika, mheshimiwa, tutapeleka hakimu katika mahakama hiyo.
Asante Mheshimiwa Msabaha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi nimuulize waziri swala dogo la nyongeza. Kwa kuwa wale wazee wa mahakama wanawasaidia saa nyingine Watanzania ambao hata zile shughuli za mahakama hawazijui. Je, serikali ina mipango gani kuboresha maslahi ya wazee wa mahakama?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mariam Msabaha kama ifuatavyo. Kuhusu wazee wa mahakama, nakubaliana naye kwamba wazee wa mahakama wana msaada mkubwa, lakini sio tu kwa wananchi kama watakuwa wametaka ushauri kutoka kwao, lakini wazee wa mahakama ni taasisi ambayo inaambatana na haki katika mahakama za mwanzo. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri.
Kuhusu maslahi yao yamekuwa yakipanda mwaka hadi mwaka, na hivi sasa tunajua kwamba kuna wale ambao bado hawajalipwa. Tuko katika utaratibu wa kuhakiki madai yao, na kwa mwaka huu wa fedha tutapiga hatua zaidi katika kuhakikisha kwamba wanayapata kwa wakati. Kwa hiyo napenda kumhakikishia mbunge kwamba tunatoa umuhimu mkubwa sana kwa wazee wa mahakama kama sehemu ya utoaji haki katika nchi yetu.
Mheshimiwa Rachel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mahakama ya Rufaa ya Mkoa wa Shinyanga kuna jengo zuri sana na tayari lishafunguliwa na Jaji Mkuu wa Serikali. Nilikuwa nataka kujua ni lini sasa jengo hilo litaanza kufanya kazi. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rachel Mashishanga kama ifuatavyo. Mahakama ya Shinyanga ni mojawapo ya majengo ambayo yanatufanya sisi kama wizara tuone fahari sana kwamba tumeweza kupanua huduma zetu, na tunawashukuru pia wananchi wa Shinyanga kwa ushirikiano waliotoa mpaka kukamilisha ujenzi. Jengo hilo litaanza kufanya kazi hivi karibuni tutakapokuwa tumekamilisha yale yote yanahitajika kwa ajili ya kulifanya litoe mazingira mazuri ya utoaji haki. Lakini hilo ni swala ambalo hata hivi juzi tu viongozi wa mahakama walitembelea kuhakikisha kwamba linaanza kazi kwa wakati.